Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Mheshimiwa mteule wa Mufti Sheikh Mgunda na mwenyekiti wa Taawan Afrika, Mheshimiwa mwakilishi au kaimu shehe wa wilaya Maalim Bashir, Mheshimiwa msemaji mkuu wa ofisi ya Mufti na mwakilishi wa kanda ya kati Taawan Alhaj Sheikh Mkusa, Mheshimiwa mkurugenzi wa mfuko wa Mufti MDF na mratibu mkuu wa TEHAMA Alhaji Maadh, viongozi wote, mashekhe wote, mabibi na mabwana mlioko hapa wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabla ya yote niwape pole kwa kuondokewa na katibu wetu wa wilaya ambaye wakati tulivyokuja hapa pamoja na kuumwa aliweza kutukaribisha na akaweza kuwawakilisheni vizuri, ambaye ni Sheikh Maguo. Tunamwombea Allah amfungulie milango ya Janna na amsamee pale alipoteleza, na sisi tujiombee mwisho mwema. Zaidi sana niwashukuru kwa kuja kupokea zawadi yetu, lakini pia kwa makaribisho tuliyoyapata mara ya mwisho ambayo ndio yaliyotufanya tuweze kuja siku ya leo. Tungeweza kutuma sadaka hizi, si ajabu mngepata zaidi, kwa sababu gharama ya kutoka tunakotoka mpaka hapa ni kubwa. Kwa hiyo tungeongezea labda ingekuwa vizuri zaidi, lakini mapenzi yenu na sisi kuwaona inatupa faraja na furaha. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa upendo huu, mzidi kuendelea kuonyesha na Allah adumishe undugu na urafiki na upendo ambao umekuwepo kati yetu. Zaidi mmesikia kwamba mambo ya kusaidiana ya kibiashara ambayo lengo lake ni kuinua uchumi wa Muislamu na hata ambaye sio Muislamu, lakini tunalenga sana Waislamu kwa sababu wenzetu pia wanajitahidi kusaidiana. Mimi nimekuwa nikileta misaada mingi kwa Afrika au kwa Tanzania kwa muda mrefu, lakini nimegundua kwamba mazingira yanabadilika. Hata tunavyoanza kuchenji hela za kigeni kujaribu kuleta misaada, maswali yanakuwa makubwa, na nchi za Ulaya zinaendelea kuuliza kwa nini Waafrika hawajitegemei, na tunagundua kwamba kuna siku watatufungia milango. Na pia ni faraja na ni kitu cha kujivunia mtu ukijitegemea we mwenyewe badala ya kutegemea watu wengine. Hasa huko Ulaya, wanaofuatilia siasa wanagundua kwamba kuna marais wanaingia wanasema hatutaki tena kupeleka misaada huko Afrika. Hasa na sisi tulioko huko tunaona kwamba kama nguvu tulionayo huko Ulaya tunaweza kuielekeza Tanzania au Afrika, na sisi tunaweza kujitegemea. Na kama mnavyojua, kujitegemea kiuchumi ni kitu kikubwa sana, na mtu ambaye ana nguvu za uchumi sio mpaka awe tajiri sana, lakini anakuwa ni muumini mzuri, kwa sababu kwanza ana muda wa kupata kuweza kuabudu badala ya kukimbizana, na pia anaweza akapunguza mambo ya kupenda kula rushwa kwa sababu anaridhika. Kwa hiyo msione kwamba kwa nini tunaleta haya mambo ya maendeleo, yote hiyo ni katika ibada. Yote hiyo ni katika kujaribu kusaidiana, kuinuana kama jina letu la Taawan mlivyolisikia. Kwa hiyo hakuna kitu kigeni, hakuna mtu anayejaribu kufanya biashara na nyie, sisi tunajaribu kufanya biashara na Allah.
Kwa sababu tukiwainua nyie na sisi atatuinua siku ya siku. Kiwafariji nyie na yeye atatufariji, na tufarijiane. Tunapenda siku tukija siku nyingine hatuji na mifuko mifuko, tunakuta nyie wenyewe mna mifuko tayari. Haina maana tumewachoka, lakini tunataka twende katika kuwapa nguvu kazi na nguvu watu. Kwa hayo machache ni washukuru sana kwa uvumilivu, na nafikiri zoezi la kugawa sadaka lianze kusudi mwende mkashughulike majumbani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.